Sasa nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi washiriki ambao tuliwaletea wito na nyinyi mkaitikia wito wa kuja kusikiliza ujumbe wetu. Mara nyingi nimekuwa nikitumia msemo wa Kiarabu unaosema mtu yoyote muungwana anapoitwa mahala huwa anaitikia wito, na akielezwa masuala ambayo ni sahihi, ya haki na ya ukweli, huwa haulizi maswali mengi, huwa anazungumza kwa lugha ya Kiarabu akisema wasamiuna watwana, nimekusikia nitatekeleza. Kwa hiyo ninawashukuruni kwa kuja na kusikiliza kile ambacho tumewaitia. Sasa la kwanza baada ya kuwashukuruni kwa kuja, niseme tu ninawashukuru pia wana Mwanza wote kupitia nyie. Niliwahi kusema juzi, tuliambiwa hapa Mwanza, tulipata taarifa kwamba wako wenzetu ambao hawaridhiki na baadhi ya mambo, wanataka kuandamana mjini hapa. Lakini niliwaomba wana Mwanza tuzingatie sheria za nchi, lakini pia niliwaomba wana Mwanza, kama kuna mtu mwenye changamoto yake, ofisi yetu iko wazi, aje tumsikilize, tuone kama anasaidika, tutamwambia ili unasaidika. Lakini hata hao ambao wangetamani kuandamana, niliwaambia polisi, waacheni waje, si kwa maandamano, waje ofisi ya mkuu wa mkoa watuambie tatizo lao nini. Wanasema kuna utekaji, watuambie hapa Mwanza katekwa nani, wapi, tarehe ngapi? Maana mimi mkuu wa mkoa sina hizo taarifa, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu. Kwa hiyo wana Mwanza walielewa, na siku ya jana mji wetu uliendelea kuwa shwari, na mimi nitumie fursa hii kuwashukuruni na kuwapongeza wana Mwanza. Tuendelee kuimarisha amani ya nchi yetu. Lakini pia kunapotokeza changamoto ya aina yoyote, njia nzuri ni kukaa na viongozi, kuzungumza, kusikilizana, kupeana ushauri. Siku zote huwa mimi ninasema mimi ni mkuu wa mkoa, lakini haina maana kwamba mimi ni bora kuliko nyinyi. Kwanza naamini mbora miongoni mwetu ni yule anayemwogopa Mungu basi, sio mwenye fedha nyingi, sio mwenye cheo kikubwa, kwa sababu fedha tutaiacha duniani, vyeo tutaviacha. Ni mgawanyo tu wa majukumu, wewe fanya pale, yule afanye pale, mwingine awe padri, mwingine awe askofu, mwingine awe shehe. Haiwezekani sisi sote tuwe wakuu wa mikoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuheshimiana. Kwa hiyo ninawashukuruni, tuendelee kuimarisha amani. Hakuna mbadala wa amani. Sasa jambo la pili, nimewaita ili kuwakumbusha kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na nyinyi tumewaita kwa sababu ni viongozi. Hapa nieleweke vizuri, nyinyi tumewaita kwa sababu ni viongozi. Hatuwezi kwenda kwa wananchi kuanza kuzungumza nao kabla viongozi wa makundi hayo ya wananchi hatujakaa nao. Kwa hiyo leo nimewaita kuambia mkoa wa Mwanza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wenyeviti wengi wa serikali za mitaa hapa mjini, malalamiko yao, na hapo nimeona barua, nimelalamikiwa kwamba mwenyekiti mmoja ameuza eneo na yeye lile eneo akazunguka amejenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo naona kwamba huyu ametafuta uongozi ili ajinufaishe. Kwa hiyo umuhimu wa kuchagua viongozi wa ngazi ya chini wenye uwezo. Huko mitaani kuna watu wastaafu wazuri walikuwa wanafanya kazi kubwa kubwa, na wastaafu hawa wakiendewa wakashawishiwa kwamba unajua una hekima, una busara, ulikuwa hakimu wa wilaya, tunaomba wewe mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa hapa, atafanya kazi zake vizuri sana na mtaneemeka hata na taaluma yake ya ustaafu.
Lakini wako vijana wazuri wanaojituma. Niliwahi kwenda mtaa mmoja hapa hapa Mwanza, mwenyekiti wa serikali ya mtaa amemobilize mtaa wake wote, akawachangisha fedha wananchi kwa hiari, wakajenga secondary school vyumba vitatu. Nilipokwenda na mimi nikasema serikali iweke fedha nyingine, tukaweka vyumba tena vitatu. Akaniambia, mkuu, njoo uzindue sekondari. Na siku niliyokwenda nimekuta eneo lile lina mwamba mkubwa kama hivi. Ameandika orodha ya watu wote waliohusika kuichangia ile sekondari, kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, ameweka kumbukumbu pale. Lakini vile nilivyoona wananchi walivyompokea mwenyekiti, wanavyomfurahia mwenyekiti, nikajua kwamba huyu ni kiongozi bora. Kwa hiyo nimekuja pia kuwaambieni nyinyi ni viongozi. Kwenye SMAUJATA wapo watu wazuri, wako kwenye mitaa, washawishini waende.
Kataa ukatili, wewe ni shujaa.
Hekima na umoja.
Wapo akina mama wajasiriamali wazuri wanaoweza kuwa viongozi, washawishini. Makundi yote humu ndani tumesema ni makundi ya viongozi. Kwa hiyo tumekuja kuambia viongozi, uchaguzi unakuja, msiwe nyuma nyuma, kuweni mbele mbele, ili muweze kuwashawishi wale mnaoongoza kwenye makundi yenu. Ili nchi yetu iwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima makundi yote yawemo kwenye uongozi kuanzia ngazi za chini. Wanawake wawemo, wanaume wawemo, wakina mama wawemo, wavulana wawemo na wasichana wawemo, lakini pia na wazee nao wawemo. Kwa hiyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunatakiwa twende tukajiandikishe kwenye daftari maalum la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10, mwezi ujao, sisi tuwahamasishe watu wetu wote. Daftari litaandikishwa maalum kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na ile kadi ni maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani wa wabunge, madiwani na rais, tarehe 11 hadi tarehe 20. Kwa hiyo sasa mwingine yuko bize, halafu tarehe za kupiga kura kampeni zitafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11, tunaenda kupiga kura. Yeye hakujiandikisha kwenye daftari, anaenda kwenye kituo, jina hakuna. Anasema watu wote wananijua mtaa huu, mimi nakaa hapa. Sawa, tunakujua, lakini tarehe 11 hukwenda kufanya nini? Kujiandikisha, jina lako halipo. Polisi wakikuondoa unasema hawa wanafanya kampeni ili chama fulani kishinde. Kumbe wewe mwenyewe umekuwa mkaidi. Mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Kwa hiyo tukawaambie tunaowaongoza habari hizi njema. Sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, maoteo ni kwamba mkoa wote wa Mwanza utaandikisha watu 1,954,443. Jiji la Mwanza peke yake hapa watu 350,000, lakini pia Buchosa watu 210,000, Ilemela 303,000 wanatarajiwa kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni vizuri wanachama wetu wote tukahakikisha wamejiandikisha. Sasa hoja yangu ya nne ilikuwa ni kuhusu Mwenge wa Uhuru. Kwanza, wakati mwenge unawashwa kule Kilimanjaro ambao unakimbizwa hivi sasa, rais mwenyewe bila kumshauri mtu yoyote au kushauriana na mtu yoyote alitamka kwamba mwenge huu ningetamani uzimwe mkoani Mwanza. Kwa hiyo rais anawapenda wana Mwanza.
Sasa rais akasema Mwanza tuzime mwenge, lakini mwenge wa mwaka huu una historia kubwa. Mwaka 61 ulianza, uliwashwa, lakini kukimbiza mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, nafikiri ilikuwa mwaka 64, si ndio rasi? Sasa toka mbio hizo zianze kukimbizwa mkoa kwa mkoa, zamani mwenge unawashwa, siku ile ya kuwashwa unawekwa kileleni, siku ya kuzima tunaenda kuzima huko huko. Baadaye wakasema kila mkoa uweze kukimbiza mwenge. Sasa kwa nini mwenge unakimbizwa? Sasa watu wengi kuna theories mbalimbali. Wengine wanasema ni tambiko. Kwa hiyo wanasema msiende bwana, ule mwenge ni tambiko la Mwalimu Nyerere. Lakini ile ni falsafa, ni dhana tu, ni lugha ya picha. Tuwashe mwenge tuweke juu ya mlima Kilimanjaro, uangaze sehemu yenye giza, ulete matumaini pale matumaini. Sasa uondoe unyonyaji kwenye dhuluma. Ile ni symbolic tu, ni miongoni mwa tunu na nembo ya taifa, kwamba uhuru tumeshapata, lakini ni lazima tuondoe giza, tuondoe dhuluma, ubaguzi, ujinga, maradhi. Sasa tuukimbize. Na kile chombo kinapokimbia, wananchi wanasoma risala kwa rais. Yule mkimbiza mwenge anachukua ile risala na atakabidhiwa Mheshimiwa Rais. Wanakwenda wanapitia risala zile nchi mzima. Kwa hiyo rais atajua wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana maoni gani kuhusu nchi yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, leo hii ukiambiwa mwenge unakuja kule Mkolani, si unaona watu wa serikali wanapeleka barabara, si watapeleka maji? Kwa hiyo inachochea maendeleo ya wananchi katika maeneo hayo. Ni kwamba mwenge una faida nyingi, mojawapo ni kuchochea maendeleo. Lakini mwenge ni alama ya utaifa wetu. Kila taifa watu lazima wajivunie taifa lao. Sasa mwaka huu miaka 60 ya mwenge wa uhuru, mwaka huu ni miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, mwaka huu ni miaka 60 nafikiri ya Muungano. Kwa hiyo tuna 63. Rais akasema shughuli hii kubwa ikafanyike wapi? Mwanza. Ametuheshimisha na sisi lazima tumpe heshima. Ana imani na sisi wana Mwanza, na sisi turudishe imani. Deni la fedha hulipwa kwa fedha, deni la wema hulipwa kwa wema, deni la hisani hulipwa kwa hisani. Sasa mimi nimewaiteni nyinyi ndio wadau wa mkoa wa Mwanza ili mnifikishie salamu hizi kwa watu wengine, kwa wale mnaowaongoza. Wale mimi siwawezi, mnaowaweza ni nyinyi. Wale ni watu wenu nyinyi. Kwanza lazima tuwaambieni kwamba jamani, tumepewa heshima, na mimi kiongozi wenu nimewaita kuambia heshima hii. Mimi ningependa pia tumheshimishe rais wetu, lakini mimi watu wangu ni nyie, na nyie pia mna watu wenu. Kila mtu ana mtu wake anayemudu. Ndio maana mimi nilipowaita mmekuja, si kwa sababu nimewamudu, kwa sababu na nyie mkiwa na lenu mimi sinakuja tena. Mimi huwa nasema usiniandikie barua, wewe nipigie tu. Hapa kuna ibada inaendelea kesho kutwa, tunaomba mkuu wa mkoa kama una nafasi njoo. Mimi wala sihitaji mwaliko wa barua. Sisi tuna jambo letu, akina mama wajasiriamali, tuko ukumbi fulani tarehe fulani, mkuu ukipata nafasi njoo. Barua ya kazi gani? Barua ni urasimu tu. Barua ni kama una mgogoro ili niweze kuusoma kupitia, lakini kualikwa kipaimara cha mtoto wako nahitaji barua ya nini? Wewe niambie dress code hapa lazima uvae suti ya aina fulani. Mimi niandae suti nije kula wali, biashara imeisha. Kwa hiyo mimi nimewaita tuwaambie watu wetu kuna mwenge. Sasa kwenye mwenge ameeleza rasmi, Tutakuwa na kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo miongoni mwenu nyinyi viongozi, tutakwenda pale kwenye kanisa linaitwa Nyakahoja. Kutakuwa na ibada pale kuanzia saa 12 ya siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 ya kumwombea baba wa taifa. Ibada hiyo itahudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wakuu wote wa nchi. Kwa hiyo na miongoni mwenu nyinyi, kwa sababu kule hatuwezi kwenda wote, kanisa linajaa watu 2500. Kwa hiyo ni lazima tuwe na utaratibu wa kupeana kadi kwamba mwenyekiti na katibu wa wazee kadi hii tuje kwenye ibada, mwenyekiti na katibu wa daladala kadi hii njoo kwenye ibada. Lazima tuwawakilishe yale makundi. Lakini kuanzia saa 2 baada ya ibada tunaelekea CCM Kirumba, ambapo matarajio yetu tuwe na watu 35,000 wakiwa wamejaa uwanja wa Kirumba. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa 10. Lakini wapo wengine mnapenda midahalo, njooni. Tutatangaziwa ukumbi gani wa mdahalo. Ukumbi utakuwa Rock City Mall, TBC pale. Kwa hiyo wale wanaofahamu falsafa za baba wa taifa waje waeleze, wamueleze baba wa taifa. Wale wanaoeleza mambo ya vijana waje. Wakina mzee Wasira watakuwepo, wakina mzee Hamadi Rashidi watakuwepo na viongozi wengi wengi wa nchi yetu. Kwa hiyo njooni. Lakini pia watu wa TBC wameandaa marathon itakayofanyika tarehe 12. Wale sasa na vikundi vyenu njooni tukimbie kilomita, wanaoweza 5 twende, wanaoweza 10 twende, wanaoweza 1 twende, wale wanaotaka kutembea, kwa sababu ni just for fun. Ingawa washindi watapewa zawadi, lakini nia kubwa ni kutengeneza hamasa juu ya kilele cha mbio za mwenge. Lakini pia wiki ya vijana nimeshasema, pale uwanja wa Furahisha, na vijana pia kwenye wiki yao watakuwa na midahalo yao kuhusiana na mambo ya vijana. Sasa imeunganishwa wiki ya vijana na kumbukizi ya baba wa taifa. Tusije ukasema wazee mbona hatuna wiki yetu? Ni kwa sababu serikali ilikuwa imeamua ile juma la vijana liungane, kwa sababu mwenge ule unakimbizwa na vijana. Kwa hiyo wiki yao ile ya vijana iwe wakati wa kilele cha mbio za mwenge. Sasa hayo ndiyo ambayo nilifikiri ni vizuri tukaelezana ili wote tuweze kuwa na uelewa. Tunataka kila kundi lijitokeze na watu wake. Mtaani huko anaambiwa kijiji cha Smaujata tukione na bango lenu lenye ujumbe wa mbio za mwenge na bango lenu. Halafu sisi tunakaa pale tunaona wale Smaujata wale ni wajasiriamali, wale daladala wale, baraza la wazee wale na bango lao la mwenge. Kwa hiyo tutaratibu vizuri. Tunajitahidi pia kutafuta uniform nzuri ili uwanja uwe na burudani nyingi zinaandaliwa, wasanii wakubwa watakuwepo, lakini pia wasanii wa ndani hapa watakuwepo. Tunaandaa halaiki kubwa sana ya vijana 1300. Tena kuwapeni shukrani zangu za dhati. Wito wangu mkubwa ni kwamba tushirikiane. Ofisi yangu na RAS wakati wote tuko tayari kuwapeni ushirikiano nyie. Ushirikiano ni two way traffic. Leo sisi tuna jambo letu na nyinyi ni wadau wetu. Kesho mtakuwa na jambo lenu na sisi tunaangalia hawa wanatupa ushirikiano na sisi tutawapa ushirikiano. Tukishirikiana kwa pamoja tutaijenga Mwanza yetu. Lakini pia makundi yote tutayafikia.